Asante na karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook pamoja na TikTok, unaweza ukalike na kufollow peji zetu zote. Hapo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu za kila siku. Ni kwamba majeshi ya Kenya yaweza kurudi tena nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakiwa ni nyuma ya majeshi ya Umoja wa Mataifa MONUSCO ambayo yanalinda amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na pia ugonjwa wa Mpox unawatesa zaidi sana watoto katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pia na zile nchi ambazo zipo kando kando mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, baada ya kuwa kwamba ni watoto ndio wanaathirika sana. UNICEF pamoja na mashirika mbalimbali ya kiutu yameweza kuwa na wasiwasi na jinsi ugonjwa huo unavyoshughulikiwa DRC. Hivi ndio vitu vikubwa viwili ambavyo tutakwenda kuvichambua siku ya leo, na ningetaka kwamba tuweze kuwa wote kwa pamoja ili kuwa na nafanya uchambuzi huu, na kisha asubuhi pia tunakuwa tunawachia zile habari ya moto, taarifa ya habari za moto ambazo unakuwa uko na naweza kutusikiliza vizuri sana kupitia Baraka1 TV. Na shukrani za dhati kwamba sisi B1 TV tunawashukuru sana wote ambao mko pamoja na sisi, wote ambao mko mnatutizama kokote duniani bila kutaja majina ya nchi, lakini kwamba wengi ambao mko mnatuangalia, tunatoa shukrani za dhati, na mpaka hapa ambako tumefikia ni hatua kubwa ambayo nyinyi mnafanya kwa kuendelea kuisupport Baraka1 TV, lakini ni kwamba tusichoke, tuendelee kuwa pamoja, na kikubwa kingine ni tuendelee kuangalia video yote mwanzo mpaka mwisho. Huwezi kuangalia video dakika moja inakuwa haiwezi kuridhisha na hutoweza kujua content kiundani inazungumzia kitu gani. Kwa hiyo angalia video mwanzo mpaka mwisho. Hii pia itachangia kuweza kuelewa na kuwa wa kwanza kuwa unapata habari zetu za moto, na hivyo utakuwa ni mwelewa mzuri sana, maana habari hizi zinakuwa zimekuja baada ya utafiti na uchambuzi wa kina, sio habari za kuokota okota. Mara mingi huwaga nawaambia hivi kwamba hizi habari sio za kuokota okota, ni habari ambazo zinatoka kabisa ndani sehemu husika. Kama ni chakula basi kimetoka jikoni bado cha moto, na hivyo kinapelekwa mezani ili watumiaji waweze kukitumia kwa afya njema. Na tuanze moja kwa moja na ili hapa sakata la magonjwa ya Mpox. Mpox kulingana na baadhi ya mashirika ya kibinadamu yanasema kwamba nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kwamba ugonjwa huu uko unawalenga sana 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 watoto. Watoto wadogo ndio wanaathirika sana na ugonjwa, na katika hospitali za Kivu ya Kusini, maeneo ya Bukavu na sehemu zingine ambako unakuta kwamba familia moja ambayo ina watoto wanne na wote wanakuwa wameathirika na huu ugonjwa na hivyo kupelekwa wote hospitali. Sasa wakubwa kidogo ndio wanapata ugonjwa, lakini watoto ndio wanapata ugonjwa huu zaidi sana. Sasa watu wanaombwa, wanahitajika kuweza kuwalinda watoto wao vizuri. Wawekeni watoto mbali na wanyama hawa ili waweze kuwa salama zaidi. Hii ni kutokana na mashirika ya kibinadamu ambayo yametoa haya matangazo na kuhitaji wazazi kuweza kuwa makini kwa ajili ya kuwalinda watoto. Unajua kama mtoto ni vigumu sana kujilinda mwenyewe, lakini analindwa na wazazi, maana wazazi ndio watu ambao wana uweledi, wanauelewa wa kuweza kuwasaidia watoto wao kwa kuwalinda, kuwaepusha na ili janga la Mpox. Mpox ni ugonjwa ambao unasemekana kwamba umetoka katika nyani na wanyama ambao wa porini ambao wamekufa, lakini kwamba zaidi sana ni ugonjwa ambao umetoka katika nyani. Sasa watu wanaombwa kuweza kuwa makini, fanyeni chini juu, lindeni watoto wenu, maana kumlinda mtoto kwa ajili ya afya yake ni kumtengenezea maisha mazuri ya kesho. Na swala la kusema ni kwamba hakikisheni kwamba ile kusalimiana salimiana, kushikana shikana mikono hivi siokuwa na maana, wekeni mbali, maana pia maambukizi yanatokana na hivyo. Unaweza kufikiria kwamba mtoto labda amekwenda kugusa mnyama ambaye amekufa, labda amegusa mende, amegusa panya, na yule panya amekuwa ameathirika. Sasa akija naye akijikuna tayari anakuwa amejiambukiza. Akaenda kumgusa mtoto mwingine mwenzie, naye pia anakuwa amemwambukiza, naye pia akimgusa mwingine hivyo hivyo. Na wewe mzazi pia ukija kumgusa, na pia unakuwa unaambukizwa. Kwa hiyo ni lazima sana kuweza kuwalinda watoto wasiwe wanatoka toka kwenda kuchecheza ovyo ovyo kwenye mauchafu mauchafu hivi. Ni kulingana na utaratibu wa mashirika ya kibinadamu. Hiyo ndiyo jambo muhimu sana kwa ajili ya kuweza kujikinga na ugonjwa wa mpox, na pia kutokula nyama wa porini ambaye amekufa na bila kujua nani ambaye amemuua ama amekufa na kitu gani, maana hao ndio wanakuwa wamebeba huo ugonjwa wa mpox kwa ndani yao. Ukifanya hivyo utakuwa unaokoa maisha yako, maisha ya mtoto wako na maisha ya jirani yako na maisha ya watu wengine wengi. Yeah, hii ni Baraka1 TV. Nafikiri kwa hivyo kwanza tutaendelea kutoa updates kadri siku zinazidi kwenda na kuwa nawapa habari zote kulingana na ugonjwa huu ambao uko unaendelea mpaka sasa hivi. Chanjo yake bado haijatoka, lakini siku si ndefu wanasema chanjo itakuwa iko tayari, na hivyo wananchi watapewa chanjo kwa bure kabisa, bila malipo. Na moja kwa moja tuchukue hii hapa, maana hii iko ni serious matter na lazima tuweze kuizungumzia kwa umakini sana. Hii sio swala la kucheza nalo. Majeshi ya Kenya yamerudi tena nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuanzia Jumamosi na Jumapili ya mwezi huu wa 8 mwaka wa 2024. Hayo majeshi yamerudi tena na yamekuja kwa kaskete ya Nations Unies, Umoja wa Mataifa, kupitia ile programu yake ya MONUSCO. Unajua MONUSCO ni kitengo ambacho kinalinda usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa Wakenya wamerudi tena, na tunajua kwamba rais wa Kenya Bwana William Ruto, hili siwezi kosa kulisema, Bwana William Ruto hayupo vizuri sana katika kutengeneza amani ya kudumu na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa sababu katika matamshi yake ya hapo nyuma, kuna wakati kabla hajawa rais aliwahi kuzungumza akiwa naibu wa waziri ya naibu rais, aliwahi kuzungumza kipindi fulani hivi kwamba wa Kenya washughulike kwa kufuga ng'ombe wengi ili watakuja kuwauzia Wakongomani maziwa, maana Wakongomani wao ni watu ambao hawajielewi, wako busy sana na muziki. Kwa hiyo acha wale watu waendelee kupiga muziki, sisi tufanye kazi, tutaenda kuwauzia maziwa kule kwao kuna pesa nyingi, ushaelewa? Kwa hiyo huu bwana hana nia nzuri na Kongo. William Ruto hajawahi kuwa na nia nzuri na Kongo, na hivi jinsi amekalia kiti cha urais nchini Kenya, Kongo itakuwa ni hatari sana kwa Kenya na Kongo. Hili suala hatuwezi lifumbia macho, hapana. Lazima tuwe tunaambiana ukweli, tujue kwamba kiongozi wa Kenya hana nia nzuri na Kongo. Ruto na Museveni na Paul Kagame wako wamoja kabisa, wanatumika sehemu moja ili kuweza kuisaidia M23 iweze kusonga mbele na iweze kuendeleza vita. Na wakati pia kwenye wakati vikosi vya Kenya vikiwa ndani ya East African Regional Force ambavyo vilikuwa na nchi zingine zingine, Tanzania wapi, Burundi. Ni nchi pekee ya Burundi ndio ilikuwa inapigana na M23, lakini wengine wote walikuwa hawapigani nao. Na ukasikia tena rais wa Kenya akasema kwamba M23 haina haja ya kupigana nao sana, maana wale pia ni tatizo la Wakongomani, ni Wakongomani. Wakati M23 ni Wanyarwanda ambao wametoka Rwanda, wamekimbia, wamekuja kuanzisha vita Kongo ili kutengeneza zile ambazo wao wako na processes ya balkanization ya kuweza kugabua nchi na kupitia ile yao Ima Empire, Ampire Ima ambao wanataka waitengeneze Afrika Mashariki na Kati. No. Sasa kwa taarifa ni kwamba vikosi vya Kenya vimerudi tena nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nilianza kusema huku kwa sababu ya kutaka kuonyesha jinsi Jinsi Ruto hayupo vizuri na serikali ya Kongo, jinsi Ruto anafanya chini juu, sawa, chini juu wabaki nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yeye ana vitu viwili. Kitu kimoja ni kuweza kuisupport M23 na kitu cha pili ni ile asali, zile mali, utajiri ambao Kongo wako nao, ndo wako wana jaribu kujichumia zile mali kwa njia ambazo sio halali, kuweza kujitajirisha, na huku watu mamia mamilioni watu wako wanakufa, lakini wao hilo swala wala hata aliwaangalii na hawana mpango nalo. Kwa hiyo ni kwamba wanajeshi wa jeshi la ulinzi la Kenya, sehemu ya wanajeshi wa kanda ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EACRF, East Africa Regional Force, ndio wanasema hivyo. Wanashika doria katika eneo la matawi matatu huko Kibumba karibu na Goma. Unaona? Tayari wamekusha ingia Kibumba kule wanajeshi wa Kenya. Kenya imetuma wanajeshi wake katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kujiunga na kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa chenye jukumu la kurejesha utulivu katika eneo la mashariki mwa DRC lenye eneo hizo ambazo zina machafuko. Kwa hiyo jeshi la Kenya ndo lilitangaza hivi Jumapili ambayo imepita. Ndo taarifa kwamba jeshi la Kenya limetangaza kwamba wanajeshi wao wametoka Kenya wameenda Kongo kwenda kulinda usalama. Kundi la kwanza la kikosi cha nne cha kikosi cha kukabiliana na haraka cha Kenya kinaitwa KNQRF4. Yani hiki ni kile kikosi hatari cha Kenya ambacho kinakabiliana na matukio ya haraka haraka hivi, yani wale mobile force wa Kenya ndio ambao wametumwa kupitia mpango wa Umoja wa Mataifa ili kuja kupambana, kuja kulinda amani. Humu ndani kuna kwamba wamesema kwamba watakwenda kukabiliana na M23, wao wanakwenda kulinda amani. Sasa watalinda amani vipi wakati wanavuruga amani ni M23? Kwa kikosi hicho kilitumwa rasmi ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku ya Jumamosi, hii Jumamosi ambayo imepita, na kushirikiana kuanza kwa operesheni ya kulinda amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vikosi vya ulinzi vimesema wa Kenya katika taarifa kwa vyombo vya habari vya nchi ya Kenya. Habari hizi zimetambaa kote Kenya, vyombo vyote vya habari vya Kenya vimezungumzia hivi, na hivyo wanajeshi wa Kenya tayari wako katika ardhi ya Kongo. Kikosi hicho kitashiriki katika operesheni dhidi ya vikundi vyenye silaha, kulinda raia, kusaidia juhudi za kibinadamu na kusaidia katika kuwapokonya silaha, kuwaondoa na kuwarejesha wapiganaji wa zamani, kulingana na taarifa hiyo ambayo imetolewa na wanajeshi wa Kenya. Huu wote ni upuuzi. Huu wote hapa ni upuuzi, maana Kenya walikuwepo kupitia mpango wa East Africa na hakuna ambacho walichokifanya. Tena majeshi ya Kenya kote ambako walikuwa wanakamata wao, walikuwa wanawaachia M23. Ushaelewa? Walikuwa wanawaachia M23. Hawakuwa wanafuata konsinya ambayo walipewa, hawakuwa wanafanya kazi ambazo walipewa. Je, kwa sasa hivi ndio wataweza kufanya hiyo kazi? Kikosi hicho kitaungana na kikosi cha kulinda utulivu cha Umoja wa Mataifa ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, MONUSCO. Ndio hii ambayo niko nazungumzia hapa. Unaona? Kikosi cha kulinda amani cha MONUSCO ndio hawa wa Kenya watakuja kuungana nao, ambacho kinalenga kuleta utulivu katika maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unaona? Sehemu ambako kuna uharibifu mkubwa sana. Luteni Kanali Simon Seda, kamanda wa KNQRF4, alionyesha imani kwamba wanajeshi walikuwa wamejitayarisha vyema kwa operesheni hiyo na wangekuwa na athari kubwa wakati wa kutumwa kwao. Wanaume na wanawake wetu wamejiandaa kwa ajili ya kazi inayowasubiri, wamepitia mafunzo makali na wana ujuzi unaohitajika kutekeleza dhamira hii. Tumedhamiria kuchangia katika kurejesha amani na utulivu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Je, Kenya kweli inaweza kuchangia Kurejesha amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Ingelikuwa ni Kenya ya Uhuru Kenyatta, hapo ningesema ndio. Ingelikuwa ni Kenya ya Raila Odinga, ningesema ndio, lakini Kenya ya bwana William Samoei Ruto, hii haiwezi kuchangia. Yeah. Hapa tunachambua mambo yote sawasawa. Nimekwisha kutoa fact ambazo zinaonyesha dalili kwamba waziwazi Ruto hawezi kusaidia kuleta amani Kongo. Unaona? Maana Ruto anajua vizuri M23 na anamjua vizuri Kagame na Yoweri Museveni, lakini hao ndio washikaji zake, hao ndio rafiki zake, sawa. Kwa hiyo naye pia hii dili ya M23 yuko ndani, anawasaidia, na kuna Wakenya ambao washawahi kuja kwenda kupigana ngambo ya M23 na hata hawa na wao pia watakuwa wanawasaidia M23 jinsi ya kuweza kupenyeza. Kwa hiyo katika takriban miongo 3 mashariki mwa DRC imekuwa ikikabiliwa na ukosefu wa usalama unaosababishwa na makundi kadhaa yenye silaha. Maelfu ya watu wanaishi katika kambi katika majimbo mawili yaliyoathiriwa zaidi na mzozo huo, ni Kivu ya Kaskazini pamoja na Ituri. Unaona? Yeah. Kwa hiyo ndo dalili ambayo iko inaendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa majeshi haya ya Kenya kuja kupretend kwamba wataweza kusaidia kurejesha amani, kitu ambacho kwa upande wangu sioni. Wachambuzi wengi wa siasa wanazungumzia nini hili swala? Kuna wachambuzi ambao wanaweza kuliona hili swala kwa upana zaidi na wakachambua vile ambavyo labda vitaendana na mawazo yangu ama na mawazo ya watu wengine, lakini mimi jinsi ninavyoona kwamba Kenya haiwezi kuisaidia DRC kuweza kusonga mbele. Kenya hii ya Bwana Ruto haiwezi kuisaidia DRC kwenda mbele, wala haiwezi tamani kumaliza kabisa mzozo wa M23, maana wao pia wako nyuma ya M23. Asante sana kuwa pamoja na sisi. Endelea kushare Baraka1 TV, pia subscribe 1 TV ili wa kwanza kuwa napata habari zetu, na habari hizi unazipata ni kila siku, yani kila siku nakuletea habari mpya, kila siku nakuletea uchambuzi mpya ili uweze kuwa update, eh? Yeah, uwe updated yani uwe upya upya, wanasema uwe na kuwa wanakufanyia mise en jour. Yani leo umepata hiki, kesho napata hiki, kesho napata hiki. Kwa hiyo hivi vitu viwili ndo ambavyo tulikuwa tunazungumzia siku ya leo kuhusiana na mpox kuwavamia watoto ndio wanakufa wengi, na pia Kenya kuweza kutuma vikosi vyake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Je, kweli vitakuja kufanya kazi yao ama wataendelea kuwasaidia M23 kama walivyofanya kipindi wakiwa ndani ya ule muungano wa East Africa Community? Hii ni Baraka1 TV na tukutane tena wakati mwingine. Chao chao.